Nikusalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom popote pale ulipo. Naamini amani ya Kristo inaendelea kutawala ndani ya moyo wako. Karibu sana kwenye Morning Cup na kipengele cha Pata Ufahamu, ili basi uweze kujenga maisha yako ya rohoni na ya mwilini kwa kupata ufahamu ambao utakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine na nyingine na nyingine ambayo ni nzuri zaidi kwenye maisha yako. Wadhamini ni kanisa la Christian Gospel Revival Assembly CGRA, kanisa lipo Shunu katika manispaa ya Kahama. Mimi naitwa Lucia Sylvester Nyamasheki, na leo kwenye Pata Ufahamu tunaendelea na Pata Ufahamu ya siku ya jana kuhusu kuepuka roho ya kujikweza ili upate kibali, lakini tutajikita zaidi katika kipengele cha sababu zinazosababisha ukose kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Sababu zinazosababisha ukose kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Shalom shalom mtu wa Mungu.
Shalom.
Shalom Maranatha, karibu.
Amina. Basi twende tukamshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, ninakuja kwako asubuhi ya leo kurudisha heshima, utukufu na shukurani kwa mambo makuu ambayo umeyatenda kwangu na kwa mtangazaji wa zamu na msikilizaji wangu pamoja na nchi yetu ya Tanzania na kanisa lako popote ulimwenguni. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu, Mungu wa kweli na wa pekee, ambaye tukikujua tunakuwa na amani na unatufanikisha katika mema yote uliyomkirimia mwanadamu. Baba, nasema asante kwa kuwa wewe ni mwingi wa fadhili na rehema. Hujaacha kuwakumbuka watoto wako kwa ulinzi, kwa kuwapa chakula, kwa kuwalinda na kuwatetea katika nyanja zote za maisha ya kimwili na kiroho pia. Asubuhi ya leo ambayo umeifunua ili tupate mafunuo, tupate kufunuliwa yale ambayo yatupasayo kuyajua. Maana ya asili ni ya kwako, bali yaliyofunuliwa ni yetu na watoto wetu. Na asubuhi ya leo tunaenda kujifunza sababu zinaweza kusababisha ukose kibali mbele za Mungu na wanadamu katika maisha yako. Baba wa utukufu, mfalme wa amani, ninamsihi Roho Mtakatifu ambaye yeye ni mwalimu, mwelekezi, mshauri, kiongozi, ili aweze kutupasha habari juu ya yale tunayopaswa kuyajua. Ni katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Haleluya. Jana tumeweza kujifunza somo linalo shauri ili watu wasijikweze au wasijipendekeze. Mtu anacho kibali ndani yake, ila namna gani kinaweza kikatoka hicho kibali kikaonekana kwa watu na kikaweza kumsaidia kuweza kufanikiwa. Leo tunapokwenda kuangalia sababu za kukosa kibali machoni pa Mungu au mbele za Mungu na wanadamu katika maisha ya mtu. Ziko sababu mbalimbali zinazoweza kumfanya mtu akose kibali, na nitaainisha kulingana na muda mambo kadha wa kadha ambayo yanaweza ukajitathmini na ukaona kitu gani kinachoweza kusababisha ukose kibali mbele za watu. Kama tulivyojifunza juu ya roho ya kujikweza au kujipendekeza au kujinadi, ni vitu ambavyo vinaweza vikakukosesha kibali. Lakini leo tutaona sababu zinazomfanya mtu akose kibali. Tunapozungumzia maisha ya mtu, na uhusiano wake au mahusiano yake na Mungu. Jambo la kujitenga na Mungu linakufanya au linamfanya mtu akose kibali. Unajitengaje na Mungu wakati Mungu anakaa ndani yako au anaishi ndani yako? Ni pale ambapo unaacha kumpa kipaumbele kwenye maisha yako. Mungu ni wa kwanza katika maisha yako. Ni lazima umtangulize Mungu katika kila jambo unalotakiwa kulifanya. Kwa nini Mungu awe wa kwanza? Kwa nini Mungu apewe kipaumbele? Kwa nini Mungu ashirikishwe katika kila jambo unalotakiwa kulifanya? Kwa sababu Mungu yeye ndiyo mwanzilishi au mwanzishaji wa kila jambo linalohusiana na maisha yako. Kila jambo, liwe zuri, liwe jema au liwe baya. Nilizungumzia jana wakati nafundisha jioni kwamba mfumo au mwili wa mwanadamu uko katika mfumo ambao ameufuma Mungu, ameutengeneza. Na kwa kuwa Mungu amesuka au amefuma mwili wa mwanadamu, yeye ndiyo injinia anayeendesha huo mwili au huo mfumo wa mwili. Unapojiachanisha na Mungu, maana yake utakufa. Na kuna mahali katika Biblia anasema msimzimishe Roho Mtakatifu. Kumzimisha ni kuacha kumtumia au kumpa nafasi huyo Roho Mtakatifu anayeishi ndani ya mtu kusema, kukupasha habari, kukupa tahadhari juu ya mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa roho ili uweze kuyafanya au kujikinga au kujilinda dhidi ya mashambulizi yaliyoko nje au yanayotoka nje. Jambo jingine, kujiachanisha na Mungu ni kuwa mkaidi au muasi wa neno la Mungu ambalo amelinena juu yako. Sisi tuliozaa watoto, unamlea vizuri mtoto, unamsomesha vizuri mtoto, unampa haki zake zote bila kumnyima chochote, lakini anapokuwa anaanza kujiona yeye amekuwa sawa, anayo maamuzi yake, hahitaji kuongozwa wala kuelekezwa na mzazi au baba. Kwa hivyo anaanza ukaidi, uasi juu ya kile unachokuwa umemwagiza au unachomwambia. Katika mahubiri ya Yesu mlimani alitoa mfano. Mtu mmoja alikuwa na wana wawili, akamwagiza wa kwanza akamwambia, nenda mahali fulani. Yule wa kwanza akakataa kwenda, wa pili akakubali kwenda. Yule wa kwanza ilipochukua muda akatafakari sauti ya baba yake ya kumtuma, akagundua ameasi au amekaidi agizo la baba yake la kutumwa. Ndipo akakumbuka kwenda kula alikotumwa. Yule aliyekubali kwamba nitakwenda na asiende, kwa hivyo aliyekuwa muasi au aliyekuwa mtii kwa baba yake ni yule wa kwanza aliyekataa kisha akaamua kwenda. Lakini yule aliyekubaliana na baba yake kwamba atakwenda, maanake alimridhisha katika mambo aliyokuwa amemwagiza, akaamini kwamba mtoto wangu amenitii, atafanya kile nilichomwagiza. Kuna neno linaitwa dhambi. Dhambi watu wanadhani ni ulevi au uzinzi au kuvuta sigara au uongo.
Dhambi ni uasi dhidi ya Mungu na kutotii kila alichoagiza kwake. Dhambi ni uasi dhidi ya Mungu au kinyume na yale ambayo Mungu ameagiza kwako. Unaweza ukaniambia sasa kama uzinzi au ulevi, mimi nataka nikuambie Biblia inasema anayezini uzini juu ya mwili wake, lakini haimuhusu Mungu. Ni wewe na mwili wako. Vitu vyote vinavyofanyika nje ya mwili havimuhusu Mungu. Kwa mfano, masuala ya mahusiano kati ya mtu na mtu, biashara tunazofanya hazimuhusu Mungu, kujenga nyumba hakumuhusu Mungu. Vitu vyote tunavyoviishi hapa duniani havimuhusu Mungu. Ndio maana Mungu amempa mtu utashi wa kufanya maamuzi mbalimbali ambayo sio lazima Mungu ahusike. Lakini nimetangulia kukuambia kwamba Mungu anatakiwa ahusishwe katika kila jambo ambalo unatakiwa kulifanya, ili usije ukawa mkaidi au ukawa muasi na hatimaye ukazaa kiburi. Na kiburi ni baba wa dhambi zote duniani. Kiburi ni kujiona wewe ni mkubwa zaidi kuliko Mungu. Ndio maana anasema kiburi hutangulia maanguko, bali unyenyekevu hutangulia utii. Kwa hivyo tunaposema kadiri mtu anavyoendelea kufanya dhambi, dhambi maana yake ni kukataa maagizo ya Mungu, maneno ya Mungu ambaye ameyasema kwako, ili uweze kuyakubali au kuyapokea na kuyaishi, yalete matokeo. Na ndio maana tunatakiwa kumjua Mungu sana ili tuweze kuwa na amani naye, ili mema ambayo Mungu ameyaruhusu yaje kwetu yaweze kuja. Ikiwa utadumu katika kukaidi au kuasi, basi ujue ya kwamba utaendelea kujitenga na Mungu. Na kitendo cha kukaa mbali na Mungu kinaweza kikakunyima nafasi ya kukubalika mbele za Mungu na mbele za wanadamu, na unaweza ukajikuta umekosa kibali kabisa. Tunajitengaje? Neno la Mungu linasema nini kwa ajili yako leo? Na Mungu ameagiza nini kwako leo? Kila itwapo leo kuna mkate wako wa kila siku. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, salini hivi: utupe leo mkate wetu wa kila siku, ili kusije kukazaliwa tamaa ndani ya mwili wako juu ya kutamani vitu ambavyo sio vya kwako, na ukajikuta umeingia katika anguko la kutamani kwa sababu ya ukaidi ambao Mungu ameukataa. Anataka upate riziki ya kila siku, unataka vitu vya miaka 10 na wala huna uhakika wa kuishi hiyo miaka 10. Na anayeendesha hiyo miaka yako ni Mungu ambaye unatakiwa umtii katika kila eneo. Kila itwapo leo unatakiwa kujua yupo muumba wako ambaye anajishughulisha na mambo yako na yuko tayari kukupa haja za moyo wako. Ingawa amekupa utashi na kufanya maamuzi mbalimbali yale ambayo unaona yanakufaa, lakini anataka umtii, usiendelee kuwa mkaidi. Kumbuka kwamba mwenye kutoa kibali ni Mungu katika Kristo Yesu. Watu wengi huweza kuomba au kuombewa maombi ya kupata kibali. Na mara nyingi huwa tunajitakasa, tunamwambia Mungu, tunajitakasa kwa damu ya Yesu. Unafanya kila vituko ili upate kibali. Lakini kibali kinakuja pale ambapo unamtii Mungu na kuwa mnyenyekevu kwa yale maagizo yanasema nini juu yako sasa. Sasa maanake Mungu ana sasa, yani leo. Anataka leo utii. Na ndio maana anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Kumbe Mungu anataka tukubali kila alichokiagiza. Watu wengi wanakimbilia kwenye sheria 10, amri 10 za Musa. Lakini Mungu anataka umpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, nguvu zote uziweke kwa kumpenda yeye. Umuhifadhi, umtunze, umlinde, aendelee kukaa, aendelee kutunzwa. Kwa hiyo Mungu analindwa, anatunzwa ndani yako. Lakini ukimuondoa kwa sababu ya tamaa zako, matakwa yako, utashi wako binafsi, na unamtumia Mungu kwa sababu ya faida yako au kwa sababu ya matatizo yako, matatizo yakiisha, Mungu hana nafasi tena. Shida zako zikiisha, Mungu hana nafasi tena. Kwa hiyo tunapozungumzia dhambi au kuendelea kufanya dhambi ni pale ambapo umeamua kumnyang'anya kiti chake. Maana yake ndani ya moyo wa mwanadamu kuna nafasi ya Mungu au kuna kiti cha Mungu anachokikalia. Ndio maana unatakiwa umpe nafasi kwenye maisha yako. Ikiwa sasa utakuwa mbali na Mungu, itakuwa na maana upo karibu na shetani. Kwa hivyo shetani sio adui. Ngoja nikwambie, katika vitu ambavyo nimejaribu kufundisha mara kwa mara, nimesema shetani sio adui. Adui ni wewe mwenyewe na akili zako ambazo zinaweza zikampa nafasi shetani. Shetani yeye anasababisha changamoto ili uweze kumtafuta Mungu na kuwa karibu na Mungu, kwa sababu huyu anayechokonoa chokonoa, anayetesa, ukimkimbia, utakiwi kumkimbia, sorry, utakiwi kumkimbia shetani. Biblia imesema mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo sisi tumepewa wajibu wa kumkimbiza, kumpinga akimbie. Na ndio maana tunapofanya maombi hatufanyi maombi ya kugombana naye, ya kupigana naye au ya kumuua. Tunafanya maombi ya kumpinga, kukataa, kumkatalia ili asichukue nafasi ya Mungu. Sijui mmenielewa wana wa Mungu. Kwa hivyo unapokuwa mbali na Mungu, ni dhahiri utakuwa karibu na shetani. Mawazo mabaya ulionayo yanayomtengeneza shetani ndiyo yanayotengeneza dhambi, na Mungu hakai karibu na dhambi, na Mungu hawezi kuishi kwa mtu mwenye mawazo mabaya, maovu. Maovu ni mawazo mabaya ulionayo dhidi ya watu, ulionayo dhidi ya Mungu. Kuna watu ambao walikuwa wanamlaumu Mungu juzi kabla mvua haijaanza kunyesha, na walikuwa wanasema kabisa mwaka huu hautakuwa na mvua, mwaka huu kutakuwa na njaa. Hivi neno la Mungu linalosema majira hayatakoma, majira ya vuli, majira ya masika, majira ya kiangazi, majira ya kipupwe hayatakoma, majira ya kupanda, majira ya kuvuna hayatakoma. Akili za mwanadamu zinamuondoa Mungu kwenye nafasi yake, na Mungu anapokuwa mbali na mtu au mbali na watu, ukame unaanza kushamili katika maeneo yao na kuanza kuharibu mazingira yao. Maana Mungu ndiye anayesababisha ustawi wa vitu, viumbe, mimea na kadhalika vilivyopo. Maanake watu wanapomleta Mungu katika maeneo yao, ndipo hali ya ustawi kuboreshwa katika maisha yao ndipo kunapochukua nafasi. Ukiangalia mahali ambako kuna watu wa Mungu, kuna changes, kuna mabadiliko, kwa sababu watu hawa wana Mungu aliye na uzima, wana Mungu ambaye anasababisha vitu vingine visivyokuwepo viweze kuwepo, wanasababisha mazingira yao yanakuwa na ustawi mzuri, mvua zinanyesha. Ukimshikia Mungu kinyume au ukawa kinyume na Mungu katika maamuzi na mawazo yako, akili zako, unaanza kujenga uadui wako na Mungu ambaye ndiye anayesababisha mvua inyeshe, Baraka ziweze kumwagika juu ya watu. Kwa hivyo kuna kuwepo na ukame katika maisha ya mtu. Kwa hiyo dhambi zinasababisha ukame kwa sababu umemuondoa Mungu kwenye nafasi yake. Kwa hivyo hali ya ustawi inaondoka. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 59, kuna neno hapa, Isaya 59 mstari wa 2. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Nimezungumza kwamba tunapokuwa tuna mawazo mabaya kinyume na Mungu, tunapokuwa na mawazo mabaya kinyume na watu wa Mungu, tunasababisha hali mbaya ya hewa, mazingira kuharibika, mazingira ya mwili wako yanaharibika, mazingira ya nje ya mimea na vitu vingine vinaharibika. Nilikuwa nakagua shambani, kuna mahali ambako kuna mahindi yamenyanyuka vizuri sana, na kuna mahali ambako mahindi yameungua, sehemu kama tatu. Sasa nikaa najiuliza, kulimwagwa sumu hapa? Kitu gani kinachosababisha ardhi hii ishindwe kutoa mbegu ziweze kuwa na nguvu? Maana yake kuna roho ya uharibifu iliyoko ndani ya huo udongo, haikubali kuotesha chochote, imekufa, dead soil. Kwa hiyo unaona ardhi ikifa, maana yake hakuna uhai wala hakuna ustawi wowote katika ardhi hiyo. Maana yake ni sawasawa na mtu ambaye amemuondoa Mungu kwenye maisha yake, anaanza kuharibika. Watu wengi ambao nilikutana nao toka 2015 mahali hapa wakati nafanya huduma, walikuwa watu wameharibika, sura zao zimeharibika, maisha yao yameharibika kwa sababu walijitenga na Mungu. Wana vidonda, wana machunusi, wana mabawasiri, wana mapepo, kila mtu ameharibika. Maana yake Mungu hayupo anayesababisha uzima au ustawi. Kwa hivyo kukosa kibali ni kumuondoa Mungu kwenye nafasi yake au kujitenga na Mungu kwenye nafasi yake. Na Mungu anapoondoka, unaendelea kutenda maovu au kumtenda Mungu dhambi, unakuwa na mawazo ya dhambi dhambi, kuishi kwenye mawazo ya dhambi dhambi, kumuona Mungu kama hakufanyii chochote, hana sababu ya kuwa Mungu. Wewe unatafuta Mungu wako, unatengeneza Mungu wako, unaamini juu ya wanadamu. Na hata Biblia inatuonya ya kwamba anayemtegemea mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake anatembea juu ya laana. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake. Wanadamu wengi wamewafanya wanadamu kuwa kinga zao, wanawategemea wanadamu wenzao na wanaishi chini ya laana hiyo. Maana yake laana haiwezi kufutika kwa sababu kibali hakipo. Umejitenga na Mungu, unawaza maovu, unamshikia Mungu kinyume na yale aliyoyasema unaona ni upuuzi, unamdhalilisha Mungu hata hataki kusikia. Ndio maana anasema maovu yenu na dhambi zenu zimenifarikisha na mimi, ndio maana sitaki kusikia. Kwa hiyo Mungu huziba masikio ili asisikie maombi ya watu, na wakati mwingine anasema ondoeni kelele zenu, sitaki kusikia hata nyimbo zenu, hata kuziangalia sikukuu zenu mnazozifanya. Hata sadaka mahali fulani amezikataa, anaona ni kama uvundo. Vitu vinavyotolewa mbele za Mungu vinageuka kuwa uvundo kwa sababu ya ukaidi na kiburi cha uzima. Unapofikia hatua ya kuendelea kumkaidi Mungu, kumuasi Mungu, umeshikilia vitu ambavyo vinaweza vikamweka Mungu mbali, basi ujue ya kuwa kibali machoni pa Mungu hakitaweza kuonekana.
Kwa hiyo ni muhimu sana mwana wa Mungu kumpa Mungu nafasi, kipaumbele. Ndio maana anasema mtafuteni. Mungu anataka tumtafute, tumjue. Ukimjua Mungu unakuwa na amani. Ndio maana umekosa amani. Unapomuondoa mfalme wa amani kwenye moyo wako, utakosa amani, maana yeye ni mfalme wa amani. Jambo la pili linaloweza kukosesha kibali ni kukamatwa na roho ya kujikataa. Kuna watu ambao wamejikataa. Kwa nini wamejikataa? Na wanasema wana roho ya kukataliwa. Nataka nikwambie, unapojikataa ni dhahiri utapata roho ya kukataliwa. Kwanza unakataliwa na Mungu kwa sababu umejikataa. Umemkataa Mungu, lazima ile roho ya kukataliwa ije. Unapojikataa maana yake umemkataa Mungu aliyekuumba. Inawezekana ukawa unajitahidi sana, una jitihada nyingi kwa Mungu, kila mara unafanya vitu kulingana na sheria au utaratibu zilizowekwa katika ibada, sala na vitu vya mwilini ambavyo unavifanya. Mwandishi wa kitabu cha Warumi anasema wana juhudi nyingi katika Mungu lakini si katika maarifa. Kwa hivyo unaweza ukawa na jitihada nyingi kwa Mungu na ikawa unajitahidi kumlingana Mungu asubuhi, mchana na jioni, lakini bado ile roho ya kukataliwa au ya kujikataa katika mambo unayoyafanya hayafanikiwi. Kwa nini? Kwa sababu umejikataa. Kujikataa ni kujikatisha tamaa, kutojiona wewe ni mtu, kutojiona wewe unafaa. Unajiona wewe Mungu amekuacha na hata uhitaji hata kumtegemea tena, wala kumtumaini wala kumwamini tena. Kwa hiyo unaenda peke yako. Kwa hivyo unajikuta kila unalolifanya haliwezi kufanikiwa, na kila unapojitahidi kumlingana Mungu, hata uwepo wa Mungu haupatikani. Usikii uzima ndani yako, furaha ndani yako, wala usikii amani ndani yako, kwa sababu umejikataa. Nimesema unapojikataa, pamoja na jitihada ulizonazo kwa Mungu wako na hata kumlingana Mungu asubuhi, mchana na jioni ili uweze kufanikiwa, bado huoni kabisa ukaribu wako, uwepo wako kwa Mungu, na kila unachokifanya hakifiki kwenye matarajio. Ikiwa ni hivyo basi, ujue ya kuwa roho ya kukataliwa imeanza kukusumbua, na inapokusumbua roho hii inaweza ikawa na vyanzo vingi ambavyo wewe hujavijua. Na ndio maana nimesema chanzo kimoja ni kujikataa mwenyewe na pia kumkataa Mungu, na hatimaye ukaanza kujikatisha tamaa au kujikatia tamaa. Kuna watu wanaokatisha tamaa, lakini huwezi kuwapata watu wanaokatisha tamaa bila wewe mwenyewe kuanza kujikatisha tamaa, maana roho iliyoko ndani ndio inayovuta roho zilizoko nje kuweza kuinjinia au kuendesha mfumo wa maisha yako. Unapofungua mlango wa kujikataa na kujikatisha tamaa au kujikatia tamaa, basi roho ya kukataliwa inaanza kukuandama. Kwa hivyo unakosa kibali katika kila unachokifanya kwa sababu umemkataa Mungu Ndiyo maana umejikataa wewe. Kama wewe ni wa Mungu, sharti ujikubali. Na unapojikubali, Mungu atakukubali. Kukubalika kunatokana na kujikubali badala ya kujikataa. Unapojikataa, maana yake umemkataa Mungu anayetoa kibali cha kukubalika. Ndio maana unaanza kwenda kwa waganga ili uoshwe nyota, utakaswe nyota, utakaswe mwili wako. Nataka nikuambie, hakuna kutakaswa mwili, hakuna kutakasa nyota, bali Mungu aliyeko ndani yako ndiye anayeweza kukusababishia kibali, kwa sababu umemkubali Mungu. Unapomkubali Mungu, anakukubali, unaanza kukubalika na kupata kibali mbele za Mungu au machoni pa Mungu na mbele za wanadamu. Na kuna vyanzo mbalimbali vinginevyo ambavyo tunaweza tukaviona vinavyoweza kukuondolea kibali. Roho mbaya ambazo wewe umezirithi. Unajua watu inategemea, au mtu inategemea asili yake. Siku moja nilikuwa nafundisha asili ya mwanadamu ni ardhi. Na ndio maana Adamu hakulaaniwa, kilicholaaniwa ni asili yake ambayo ni udongo. Mwanadamu hakulaaniwa, ila anaweza akatembea kwenye laana za kutafuta mwenyewe, za kujilaani mwenyewe, na mambo mabaya anayowafanyia watu. Wanapenda kusema laana huwa haiji ghafla, humtafuna mtu kidogo kidogo kwa sababu ya kuwatendea watu vibaya au ya kuwakosea watu au kumkosea Mungu. Kwa hiyo roho mbaya za kurithi, unaweza ukarithi tabia, ukarithi magonjwa na hata roho ya kukosa kibali ukairithi. Kile kizazi na asili yake kiliishije mwanzo? Mwandishi wa Zaburi anasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Niliwahi kufundisha misingi, na leo nataka nikukumbushe kwamba roho mbaya ya kurithi au za kurithi, mambo mabaya, tabia mbaya, magonjwa na roho ya kukosa kibali vinaweza vikakuandama wewe ukakosa kibali. Ngoja nikwambie, unaporithi mambo mabaya kwenye asili yako, kizazi chako, uzao wako na asili yako, kinachotokea unajikuta huna mvuto. Nataka nizungumzie mvuto. Unapokosa mvuto, maana yake ni chanzo cha kurithi roho mbaya za kukataliwa, za magonjwa, za tabia. Tabia huchafua hali ya hewa. Magonjwa husababisha mtu kuitwa majina kulingana na kile anachokiishi. Kwa hivyo unapoitwa mgonjwa huwezi kuwa na mvuto. Nimeletewa picha ya mgonjwa aliyeko Geita, binti mdogo kabisa, mume wake bado ni kijana mdogo kabisa, ana miaka kama 26 hivi. Mke wake ametoboka tumbo, ana muda mrefu utumbo uko nje, ngozi imelika kama amemwagiwa na tindikali. Haya ni magonjwa ya kurithi. Mtu wa namna ile aliyelala kitandani kwa muda mrefu hawezi kuwa na mvuto, hawezi kupendwa wala kupendeka. Maana yake ni mgonjwa na anaitwa mgonjwa, na watu wote wanamuogopa kulingana na hali yake. Kwa hivyo unapokuwa umerithi roho mbaya au roho mbaya za kurithi, unaondolewa kibali, unakosa mvuto.
Na nilimwambia yule kijana kwamba mke wako utakaporudi nyama zitaanza kuota. Nyama zitaanza kuota. Utumbo utafunikwa. Sasa utajiuliza nyama imetoka wapi? Kwa sababu Mungu akiingia ndani ya huyo mtu ambaye amerithi magonjwa, anateseka sasa, Mungu mwenyewe atatenda muujiza wa ajabu, na kijiji chao hata kama wanaamini uchawi wataokoka tu kupitia huyo binti. Kwa hivyo roho ya mvuto inaanza kupotea. Unapokosa mvuto juu ya kitu chochote unachokifanya, huwa napenda kuambia watu hivi. Mtu anaanza kukwambia, oh, mimi nilikuwa nimefungua duka, mali zimo, lakini nikashangaa vitu vinaisha, wala sioni hata fedha yangu inakoenda. Nikasema hivi, anayeuzika ni mtu, sio vitu vilivyoko dukani. Ukiangalia brandi ya Divine Radio, si kwa sababu ya jina tu. Kuna mtu aliyesababisha brandi hiyo iweze kuwa na kibali. Kwa hivyo mtu anayesimamia ndiye anayeweza kusababisha kibali cha chochote anachokifanya. Iwe Divine Radio, iwe kanisa, iwe ni duka lako, iwe ni biashara yako, ule mvuto kwa kile unachokifanya ndiko kunakosababisha uuzike na vitu vyako viuzike. Unaweza ukawa mweupe wa sura pale dukani, unamelemeta, lakini una mvuto wa kuvutia biashara kwa sababu umekosa kibali, kwa sababu ya roho mbaya za kurithi. Nimesema kuwa mweupe sio uzuri wala hakuna mvuto. Mvuto ni kitu cha maana sana kwa kila mtu anayeishi chini ya jua. Niliwahi kusikia mwalimu mmoja anafundisha akasema hivi, mwanamke mwenye mvuto ndiye anayeolewa. Mwanamke anayevutia yeye kazi yake ni kuliwa. Haolewi kwa sababu anavutia. Kitu kinachovutia huwa hakidumu, na mapenzi yanayovutia huwa hayadumu. Ndio maana vitu vingine huna sababu ya kupambana navyo kwa sababu ni vya muda, ni matumizi ya muda. Lakini kitu chenye mvuto kinadumu. Ndio maana utakuta wamama waliokuwa na mvuto walitulia kwenye ndoa zao. Wamama waliokuwa wanavutia hawakutulia kwenye ndoa zao. Walikuwa wanakimbia, anaolewa na huyu, anaolewa na huyo, miji zaidi ya mitatu minne, na bado wote wanaume walimuacha pamoja na uzuri wao. Kuwa mweupe au kuwa mzuri sio mvuto. Tofautisha kati ya mvuto na uzuri wa sura au uzuri wa umbo. Wenye maumbo mazuri huwa hawaoleki, wanatumiwa. Na wanatumiwa kwa sababu huwa wanajivunia uzuri wao, rangi zao, weupe wao. Unapojiona wewe ni mzuri, unajidanganya mwenyewe na unajipotezea mvuto. Jione mtu wa kawaida, ishi maisha ya kawaida ya utii na unyenyekevu, jishushe ili Mungu akutengenezee mvuto kwenye maisha yako, ili chochote unachokifanya kiweze kuuzika au kiweze kufanikiwa. Kule tunakotoka, familia tunazotoka zinaweza zikachangia uharibifu kwenye maisha yetu ya kukosa kibali. Kwa mfano, ukoo unaotoka ambako kuna roho za kukataliwa zinawasumbua. Ni sawasawa na mfano niliyokuwa natoa, shamba moja, lakini unakuta sehemu nyingine hakuna rutuba, hata ukiweka mbolea inagoma kabisa. Yawezekana walikuwa labda wanamwaga sumu za kuoshea ng'ombe mahali pale. Madawa najua yanaharibu sana ardhi, yenye sumu huharibu ardhi. Kwa mahali walipokuwa na mwaga hapaoti kitu, mahindi yanaungua, mimea haikui, kwa sababu chanzo cha uzalishaji kimeharibika. Kwa hivyo kule tunakotoka, ndio maana roho mbaya za kurithi zinamwandama mtu kwenye huduma, kwenye biashara, hata wachungaji wengine. Unakuta mahali alikotoka kuna chanzo kibaya cha uharibifu, roho za kukataliwa. Anajitahidi sana lakini hakubaliki. Pamoja na kujua sana Biblia, kuhubiri sana, kufunga na kuomba, kwenda mlimani, bado hatoboi. Hatoboi kwa sababu chanzo cha asili yake kina matatizo. Kuna familia zingine ambazo zina migogoro kuanzia asubuhi mpaka jioni, na migogoro hiyo haishi hata siku moja, haishi kwa sababu chanzo chao ni roho za kukataliwa zinawasumbua. Kinachotakiwa, unahitaji Mungu akufungue. Na anaweza kukufunguaje? Ni pale ambapo unashiriki maombi na maombezi, lakini yanayoendana na mafundisho yanayoambatana na ushauri wa jinsi gani wa kutambua tatizo lako na chanzo cha tatizo lako. Watu wengi hawaendi kwenye kina cha kujua chanzo na asili ya tatizo. Wanaomba kwa juu juu. Wanakuwa na maombi ya kelele, maombi ya kufunga na kuomba. Mtu ni mgonjwa ana matatizo, anamwambia afunge. Shetani anakucheka sana. Anaona kabisa wewe umepungukiwa na akili. Huyu mtu chanzo chake kimeharibika. Ni lazima ung'oe ile shina na mizizi, ubadilishe udongo ulioko mahali pale ili utie mbolea. Mbolea ni neno la Mungu ambalo linahubiriwa asubuhi, mchana na jioni kwa mtu anapoliamini hilo neno la Mungu, basi mwili wa mtu na roho ya mtu huanza kupata ustawi. Kwa hiyo tunaona kukamatwa na roho ya kukataliwa inayotokana na roho mbaya za kurithi familia na koo anazozitoka. Ukiangalia mtu anayetoka kwenye familia ya wachawi, baada atakapokuja kanisani bado ile roho itamwandama. Familia za walevi, zile roho zinamwandama. Familia za mitara, baba alioa wake wengi na kijana wake hata kama ameokoka bado atatamani wanawake, kwa sababu ni roho zinazosumbua, zinaandama mtu. Katika roho mbaya za kurithi, kurithi majina, kurithi matamko, kuna maneno ya manuizo yanayotamkwa juu ya mtu au maambilizo. Wazee wanapenda kusema maneno. Unampeleka mjukuu wake, anamtemea mate, anamsemea maneno fulani. Hivi vitu kwenye asili ya rohoni vinaharibu mfumo wa mtu, na mtu huyu hawezi kupata kibali kwa sababu ya majina ya kupewa, matamko yaliyotamkwa, maambilizo ya maneno yaliyonenwa.
na vitendo vilivyofanywa juu ya huyo mtu kuanzia utoto, nini kilichokuwa kinasemwa. Kwa sehemu kubwa majina yanaweza yakachangia sana kukuondolea kibali. Niliwahi kusema kwamba nikafundisha asili ya majina na tabia za watu waliobeba majina hayo, na yanakosesha watu kibali. Kwa mfano, sisi tuliwapa watoto wetu majina ya bibi, mtoto wangu wa kwanza, na nilikuwa nampenda sana mama yangu, aliachika na binti yangu akaachika vile vile. Kwa nini? Kuna asili ya jina na jina linaendana na mtu, maana ile ni roho ya mtu ambayo ilikuwa imemwandama, roho ya kukataliwa, na anapochukua asili ya jina basi huweza kumwandama mtu huyo na kumharibia maisha yake. Binti yangu alinilaumu sana, akasema, baba, kwa nini ulinipa jina la bibi? Nilimuomba msamaha kwa sababu na mimi nilikuwa sijajua vizuri neno la Mungu. Nilikuwa mtu wa kawaida, ingawa nilikuwa tayari nimekwisha okoka, lakini mambo mengi nilikuwa siyajui. Nashukuru sana watu wa Kahama, mmejaliwa kupata walimu wengi na mafundisho mengi yapata ufahamu ambayo yamewafanya muweze kuwa wajanja. Najua mtu kuwa mjanja ni kuelevuka kwa sababu ya elimu aliyoipata. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari wa 25, sikiliza neno hili. Nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao, lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliyowatuma. Jina la mtu huyu Nabali ndivyo lilivyo, na jina lake limejaa upumbavu. Unaona, hiyo ni tafsiri ya jina Nabali. Na wako wanaume wanaoitwa Nabali wasiojali familia zao, wako wakina mama wasiojali familia zao, na hawajui wajibu wao katika ndoa zao, hawasimamii watoto, hawasimamii familia. Kwa hivyo majina yanachangia uharibifu. Unakataliwa kwa ajili ya jina lako. Kuna watu wana majina nickname ambayo wamejipa. Mimi si ninaitwa Mwemezi, ningejipa jina Upako si mara ngapi, jembe la nani, panga la nani, mshale wa nani na kadhalika. Hayo ni majina ambayo ni AKA, ni nickname. Majina unalojipa kama ni la kazi lita display ile bidhaa ulionayo au product ulizonazo. Na jina kama ni baya, hata kama utaweka bidhaa nzuri ndani, kwa sababu wewe umerithi mambo mabaya au roho mbaya inayokuandama kulingana na jina lako. Maneno yaliyotamkwa juu yako, hasa waganga, hasa wachawi, kabla wewe hujapata ufahamu zaidi juu ya maisha yako, ikiwa kama hujayashughulikia maneno yale yaliyonenwa, matamko na maambilizo waliyoyatamka wazee, unaweza ukajikuta unakosa kukubalika katika yale uyafanyayo. Ndio maana tulikuwa na maombi hapa wakati hatujahama, maombi ya kujichomoa kwenye ukoo, kwenye familia. Ni kweli familia ni muhimu sana kuendelea kuwa nazo, lakini vitu vilivyofanyika, matamko yaliyonenwa, maanake kila neno linalonenwa huwa halifutiki juu ya mtu. Ndio maana Yesu anasema kila neno lisilokuwa na maana litatakwa. Maneno gani yasiyokuwa na maana yaliyotamkwa juu yako? Kwa ni muhimu sana Kuweza kujichomoa kwenye maapizo, manuizo, maambilizo, matamko na majina mabaya ambayo yanarandana na maisha unayoyaishi sasa. Kwa vitu hivi vinaweza vikakukosea kibali. Nenda kaangalie mjini, watu wanafanya biashara zao, lakini angalia, kuna watu ambao wana mvuto wa biashara, si kwa sababu wamenunua ngekewa, si kwa sababu wana ndagu, yani yeye tu alivyo kulingana na jina lake anapata kibali. Kwa hivyo ni muhimu kushughulikia haya matamko, maneno, maambilizo, manuizo waliokunuizia wewe, na hasa watu ambao wameshiriki sana masuala ya uganga uganga na uchawi uchawi, wanapata shida sana. Jambo la tatu hapa lilikuwa jambo la pili ambalo lina vipengele mbalimbali. Kukamatwa na roho ya kukataliwa lilikuwa na vipengele kama vingapi, na sasa naingia jambo la tatu linalokosesha watu kibali: kujiinua au kujikweza. Kujiinua ni tabia ya shetani ya kutaka kupewa sifa ambazo yeye hastahili. Sifa za Mungu anataka azichukue yeye. Na ndio maana hata hapa kuna watumishi wengine wana majina ya ajabu. Hiyo ni roho ya kujiinua, kujikweza. Unajipa jina kubwa sana. Huko ni kujiinua au kujikweza. Unajipa neno au jina lisilo stahili, sifa isiyostahili. Maana sifa zote anazostahili ni Mungu. Sifa zote ni Mungu anayestahili kupewa sifa zote. Mwanadamu hastahili chochote wala hana sifa yoyote. Kwa hivyo ni hali ya shetani ya kutaka kujiinua kuwa kama Mungu. Na kuna watu wanajifanya kuwa kama Mungu, waogopwe kama Mungu, waheshimiwe kama Mungu, wapewe kipaumbele kama Mungu, wategemewe kama Mungu, waonwe kwa kutetemekewa kama Mungu. Hiyo ni hali ya kujiinua na kujikweza ambayo ni tabia ya shetani ambaye alitaka kufanana na Mungu. Ni hali ya kutaka kupewa sifa ambazo hastahili kabisa huyo mtu anayejiinua au anayejikweza. Ukiona mtu anapenda sana heshima heshima, kunyenyekewa nyenyekewa, kuabudiwa abudiwe, ujue kabisa huyu mtu anajikweza au anajiinua kinyume na Mungu. Mtume Petro anasema hivi, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu wapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili upate kuwakweza kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha kwa mambo yenu yote yote. Kwa hivyo unapojiinua unajikosesha kibali, unapojikweza unajikosesha kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Niliwahi kuingia kwenye ofisi ya mtu mmoja nilipokuwa Dar es Salaam.
Watu waliniambia ukienda Kahama umuone mtu huyu anaitwa fulani, na nikaenda kwa sababu nilisikia ni mtu mzuri. Nilipofika ofisini kwake nikamwambia sekretari wake kwamba nataka kumuona mheshimiwa fulani hapa. Basi nikaketi. Ndugu, ndugu, ndugu. Yaani kila saa naangalia saa yake. Si saa ina gharama kubwa sana ile saa. Kalamu anavyoishika na vidole viwili vitatu vimeinuka juu. Maringo si maringo. Mtu mwenyewe hajai hata kwenye kiganja, mdogo tu. Anataka kuabudiwa, sijui kuheshimiwa kwa namna gani. Na akanambia njoo kesho yake, nikaenda hivyo hivyo. Siku moja nikaona hamna huyu, hamna kitu hapa. Hamna kitu. Ukiwa na tabia ya kiburi, basi ujue ya kuwa hauwezi kuwa na kibali machoni pa Mungu. Hauwezi. Hata mbele za watu. Ni kweli utafanya vitu vyako, utakuwa na mapesa, lakini watu watakuona kama mchawi tu. Watakuona mtu mwenye roho mbaya tu. Unajua mtu mwenye kiburi, anasema kiburi ni sawa sana na dhambi ya uchawi. Kwa hiyo kiburi kinaendana na wachawi, na wachawi na kiburi. Ukiona mtu anaambiwa habari za Mungu hataki, amejaa kiburi huyo, tena ni mchawi. Ukiwa mtu wa kujiinua, utaona watu hawakupendi. Mtu anayejiinua mara nyingi anaona watu hawampendi kwa sababu ya tabia yao mbaya. Tena inawezekana wakawa wanataka kusema ujumbe mzuri kwa watu, lakini kwa sababu ya kiburi, kujiinua, kujikweza na kule kujisifia sana, utaona mtu akisimama. Ukiona mtu anahubiri akileta masifa sifa, ujue kajaa kiburi, ana tabia ya kujikweza, ana tabia ya kujiinua. Kwa hivyo hata kama una ujumbe mzuri, unaweza ukajipotezea kibali cha kujisifia kulingana na ujumbe huo, na wala huwezi kufikisha ujumbe kwa watu. Jifunze kuwa mnyenyekevu. Ondoka kwenye tabia ya kiburi, kujikweza, kujiinua. Kujisifia ni tabia ya shetani. Na ndio maana hata ukisoma pale wakati Yesu ametoka mlimani akakutana na wa kwanza shetani, akamwambia, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, badilisha mawe haya yawe mkate ule. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, panda juu ya kilele hiki, jitupe chini, nitakupa mali zote. Anajipa sifa ambazo sio za kwake. Anajipa heshima ambayo hastahili. Kwa hiyo ukiwa na tabia ya kiburi, ujue ya kuwa utakosa kibali mbele za Mungu na mbele za watu. Ndio maana nimesema watu watakuona wewe ni mchawi. Hawakuiti mchawi kama mchawi kwa sababu ya tabia yako, na kwamba watu hawakupendi kihivyo. Hapana, ni kwa sababu ya kiburi chako, kupenda kujisifia. Kila ukisimama, mimi nilifanya, mimi nilifanya, mimi, mimi, mimi. Wewe nani? Aliyefanya ni Mungu, wewe umetumika tu au umetumiwa. Ngoja labda tuweze kumalizia. Kibali kinapatikanaje? Unawezaje ukapata kibali? Kitabu cha Mithali kinasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Twende pale Mithali sura ya kwanza mstari wa 7. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Unaona, kwa hivyo unapomcha, yani kumheshimu Mungu, kumpa utukufu, kumpa nafasi, ndiyo kumcha Mungu, kumuogopa. Nilipokuwa nafundisha somo hili nilisema unapomuogopa Mungu unaogopa kuwatendea watu mabaya. Unapomheshimu Mungu unawaheshimu na wanadamu na watu ambao ni wa Mungu. Kumcha Bwana ni mchakato wa maisha ya mtu, ya ibada kwenye maisha yake. Ndio maana huwezi kupata kibali kama umchi Mungu, kama una maisha ya ibada. Kumcha Bwana ni kitendo cha kuwa na roho ya kicho. Hofu ya Mungu inaitwa roho ya kicho. Hivyo kumcha Bwana ni hatua ya msingi sana ili kuweza kuvikwa kibali na Bwana. Kwa kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, na unakuwa ni mtu mwenye misingi ya ibada. Angalia watu wanaofanya ibada za kweli, jinsi ambavyo Mungu anawapa kibali. Kabla ya mambo yote, ukimwamini Yesu na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi uwe na uhakika atakupa uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu, maana hicho ni kibali cha kuitwa mtoto wa Mungu. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Wewe zamani ulikuwa unaitwa mchawi, ulikuwa unaitwa mshirikina, ulikuwa unaitwa mlevi, ulikuwa unaitwa kahaba, ulikuwa unaitwa mwizi, jambazi. Leo unaitwa mtoto wa Mungu. Kibali hicho. Leo unauzika. Leo nyota yako inang'ara. Leo uso wako unalipa. Leo sura yako, umbile lako linalipa. Kama nilivyotangulia kusema mwanzoni, watu walikuwa wameharibika, lakini walipompokea Kristo wakafanyika kuwa watoto wa Mungu, wakaanza kuishi kama wafalme na wakala vya wafalme na wakakaa mbele za wakuu. Angalia mwana wa Mungu, wewe ninakuangalia sura yako mwanzo ilivyokuwa. Ninakuona wewe binti ambaye nywele zako umekata, hujasuka, umeanza kuwa mwelekevu, uso wako unang'ara, sura yako na umbile lako limekaa vizuri, kwa sababu umepata kibali kwa kumcha Mungu. Kile kitendo cha kupewa uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu kinakupa nguvu ya Mungu katika yale uyafanyayo au yatendayo. Mimi hivi vyote navifanya si kwa sababu nina ujuzi sana, nina akili sana, nina nguvu sana, la hasha. Ni kwa sababu nilikubali kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ili niweze kukubalika mbele za Mungu na kufanyika kuwa mtoto wa Mungu, nipewe nguvu ya kuyafanya yale ninayoyatenda yafanikiwe. Jambo la pili linalokufanya uweze kupata kibali ni kuwa mwaminifu. Ukiwa mwaminifu katika nyanja zote za maisha yako ya wokovu, basi ujue kibali kitakuwa ni sehemu ya maisha yako. Yaani kuulinda na kuutunza wokovu.
Si kwa sababu ya kujikinga au kusema, kuwahukumu wengine, kuwatoroka watu, kuwafanya watu wengine ni vidampa, hawana maana. Huo sio utakatifu wala sio wokovu. Ni kuishi watu wakimuona Kristo kwenye maisha yako na wakiona nguvu ya Mungu ikitumika kwenye maisha yako. Huo ndio uaminifu. Tunaweza tukajifunza kwa Yusufu. Yusufu mwana wa Yakobo alikuwa amekaza kwa Bwana. Kuna siku moja niliwahi kufundisha nikasema kaza kwa Bwana. Yaani kukaza kwa Bwana kutoondoa macho yako na moyo wako kwa Mungu. Na Yusufu alikuwa mwaminifu kiasi kwamba alipolazimishwa kutenda jambo baya kwa mke wa Potifa, alikataa na kukimbia ili asije akamtenda Mungu makosa. Kitabu cha Mwanzo sura 39. Ukiangalia tabia za Yusufu, alitembea kibali cha Mungu, alitembea na kibali cha Mungu katika kila eneo kwenye maisha yake. Alipopelekwa gerezani akawa mfungwa na kula akapata kibali. Fikiria, mtu ni mfungwa na wala sio raia wa Misri, ni mgeni huyu Mwebrania, ameenda pale akapewa unyampara, akawa kiongozi gerezani. Kila alipoingia Yusufu, Bwana alikuwa pamoja naye. Ameingia kwenye nyumba ya Potifa, ghafla nyumba ya Potifa ikabarikiwa. Akaingia gerezani, Bwana akamuinua kutoka huko mpaka akawa mkuu wa gereza, akawa waziri mkuu wa nchi ya Misri, nchi ya ugeni. Wewe ni kitu gani ulicho nacho? Ni uaminifu gani ulionao baada ya kuingia kwenye Divine Radio? Mfano, nitoe mfano Divine Radio. Umeingia hapa, sana sana unaweza ukasababisha machozi, vitu kuibiwa, vitu kupotea, hakuna kibali kwenye yale unayoyafanya, kwa sababu unahitajika kuwa na kibali kama cha Yusufu. Hili alikuwa jambo la kawaida, bali mkono wa Mungu ulimtangulia, na ndiyo maana ya kibali. Kila unachokifanya mkono wa Mungu kikutangulia, hicho ndio kibali chenyewe ambacho tunajifunza. Unahitajika kupata kibali kama hicho cha Yusufu. Ni lazima ukubali kulipa gharama, uwe mwaminifu. Kuna watu ambao sio waaminifu. Wanapoitishwa katika kazi, wakaandikwa katika kazi, malengo yao sio kufanya labda kampuni au taasisi au serikali iweze kunufaika na uwepo wake. Ni kutia hasara. Ifike wakati ujifunze na ujitunze katika kifungo cha uaminifu. Dhambi ya kukosa uaminifu ni mbaya mno, inaweza ikakuondolea kabisa kibali. Kuna watu ambao wanaweza wakatumika na mtu yeye ili mradi apate ugali wake. Wakati nafundisha nilisema usilishindanie tumbo. Ugali kama upo upo, na kama riziki ipo ipo. Wajibika kwenye nafasi yako. Ndio maana ya uaminifu, kukaa kwenye nafasi hata kama ulipwi sana, lakini ili mradi umeshiriki kwenye nafasi yako, umewajibika na ukasababisha matunda au matokeo makubwa yaliyotarajiwa, kampuni ipate faida, taasisi ipate faida, serikali ipate faida.
Tatu, neno lijae kwa wingi ndani ya moyo wako. Ukiwa na neno la Mungu kwa wingi ndani yako, ni sawa na kusema unatembea na Yesu ndani yako. Maana Yesu ni neno. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, Mungu ni neno. Alikuwepo, akawa Mungu, na Mungu akawa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Akavaa mwili, akaja akakaa kwetu. Kwa hivyo unapolijaza neno la Mungu ni sawa na kumjaza Yesu kwenye maisha yako. Maana Yesu yeye ndiye neno lenyewe. Usije ukadhani Yesu ni mwili, Yesu ni sanamu ambaye mnaonyeshwa kwenye sinema. Yesu ni neno. Akijaa kwa wingi ndani yako atakusababishia mambo uyafanyayo yaweze kuwa na ustawi na baraka tele. Na ikiwa utakuwa umekaa ndani ya Yesu Kristo, hapo uwe na uhakika utakuwa na kibali machoni pa Mungu na kwa wanadamu. Ndio maana yale unayoyatenda yatakuwa yako, hayatakuwa yako, bali yatakuwa yametoka kwa Mungu katika yale unayoyatenda. Tofautisha kati ya mtu na mtu. Mtu mwenye kibali na mtu asiyekuwa na kibali. Mwenye kibali ni yule aliyejaza neno la Mungu ndani yake. Kuna jambo ambalo tunaweza tukajifunza. Tumwangalie yule mwanapunda aliyekuwa amembeba Yesu kwenye Injili ya Luka sura 19 mstari wa 33 hadi 37. Injili ya Luka sura ya 19 mstari wa 33 hadi 37. Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, wenyewe waliwaambia, mbona mnamfungua mwanapunda? Wakasema, Bwana ana haja naye. Wakampeleka kwa Yesu. Wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. Na alipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani. Hata alipokuwa amekaribia matelemko ya milima ya Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona. Utaona ya kwamba mwanapunda alikubalika na kundi kubwa la watu kiasi kwamba ilibidi yeye punda atembee juu ya nguo za watu na matawi walioyatandaza njiani, kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani kwake isipokuwa kwa kumbeba Yesu peke yake. Naye akapata heshima juu ya nchi. Fikiria punda anavyotumikishwa, lakini kitendo cha kumbeba Yesu, naye siku ile alitembea juu ya kanga za watu, naye alikanyaga matawi, aliimbiwa nyimbo kwa sababu ya heshima ya kumbeba Yesu. Kwa hivyo unapombeba Yesu unapata kibali, hata kama wewe ni punda au mwanapunda. Na nimalizie kwa sababu leo ni siku ya Ijumaa. Je, kuna umuhimu gani wa kuwa na kibali machoni pa Mungu? Zipo faida nyingi sana ukiishi katika kibali cha Mungu. Na nitakupa mojawapo ya umuhimu au faida za kibali. Kibali kinakufanya umshuhudie Mungu na umtukuze Mungu. Watu wanapotaka kujua jinsi gani Mungu alivyo Na kutaka kuelezwa kiundani juu ya huyo Mungu uliye naye, basi watakapokutazama wewe unayoishi katika kibali cha Mungu, wataweza kujifunza juu ya Mungu jinsi alivyo. Ndio maana kila mtu anatakiwa ambebe Mungu, awe na Mungu. Ndio maana nimetangulia nikasema lazima umlinde, umtunze, umuhifadhi ili Mungu huyu aonekane kwa watu. Huwezi ukasema mimi nimeokoka na mpenda Yesu wakati Yesu hayumo. Hujalibeba neno lake, hata neno moja hauna. Humchi Mungu wala huna hofu ya Mungu. Ni mtu wa kawaida tu anayehukumu watu. Na wakati mwingine watu watasema, jamani, Mungu ni mkubwa sana. Yaani huyu mtu ametoka katika ajali hii. Kwa mfano mimi niliwahi kupona ajali mwaka 84, 1984. Ajali iliyoua watu on the spot 39 wakafa. Lakini nikabaki, ingawa nilipata michubuko, majeraha, kuvunjika miguu na kadhalika. Lakini watu walimshangilia Mungu kwa kupona kwangu. Nilipokuwa naingia kijijini kulikuwa na sherehe. Nilitembezwa nikiwa nachechemea kilomita 1. Na siku hiyo ndio nilikuwa nimefunga ndoa. Naingia kijijini napokelewa na matawi. Watu wanasema aliyepona kwenye ajali amekuja na mke. Wakati mwingine watu wanaweza kasema, jamani, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Maana huyu ndugu, huyu dada kaingia kaomba kazi tu na watu wakamkubali mara moja. Watu 100 wameleta barua, lakini mtu mmoja amepokelewa na wala hajafanya chochote, hajafanya lobbying ya aina yoyote, lakini amepata kazi. Ninataka nikuambie mwana wa Mungu, ukikosa kibali utatabika, utapata tabu sana, utakuwa mtu wa shida sana. Utafunga na kuomba asubuhi, mchana na jioni, utakonda kama ng'onda. Kibali hakiletwi na kufunga, mpendwa. Nafikiri nimalizie hapa. Ni hasara gani za kukosa kibali? Kumbuka jambo hili, ukikubalika na watu wa dunia hii pasipo Mungu kuhusika, basi ni dhahiri utakuwa umejiwekea akiba ya hasira ya Mungu. Yaani kuna watu tuseme kama wanasiasa wanaweza wakapata kibali kwa watu kwa sababu ya maslahi yao kwako. Lakini ukipata kibali hicho cha wanadamu unajiwekea akiba ya hasira ya Mungu. Kwa hiyo inatakiwa upate kibali cha Mungu na kibali cha wanadamu kinachotoka kwa Mungu, sio kibali cha wanadamu. Biblia inasema siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu, Warumi 2 sura ya 2 mstari wa 5. Hii ni sawa na kusema ukikubalika na jamii za watu wa dunia hii kwa sababu ya matendo yako yanayopendeza dunia, basi ujue utaangamia siku ile ya mwisho, kwa maana yeyote aliye rafiki wa dunia hii ni adui wa Mungu. Hicho kibali cha wanadamu, tunawaona wanamuziki wana kibali cha wanadamu, wanapata mapesa mengi, wana umaarufu mkubwa, wanaitwa celebrities, lakini hawana kibali cha Mungu. Nimekueleza haya mapema ili upate kujua, kwa sababu wapo watu wenye kibali cha kidunia kwa sababu ya matendo yao yanayofurahisha watu na wanakubalika kwa wanadamu. Usipende kuwa kama wao, kwa maana hukumu ya Mungu iko juu yao kwa sababu ya matendo yao.
Bali wewe taka sana kibali cha Mungu ili uweze kupata upendeleo wa kiungu. Hasara niziainishe sasa. Baadhi ya hasara za kuishi bila kibali cha Mungu: kukataliwa katika mambo yoyote unayoyafanya, kutembea katika roho ya hasira. Mtazame Kaini, ile kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6. Inawezekana ikawa kweli kabisa unapitia katika changamoto hii na umejitahidi sana kuishughulikia roho hii na hujapata kibali bado na hujafanikiwa. Epuka roho ya kujikweza, Mungu akusaidie.